Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mwanadamu atambue dhambi zake na ageuke kutoka kwa hizo dhambi. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 21:22, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, atauawa, nawe utamtindika juu ya mti. Maandiko yanasema mtu akitenda dhambi, Kumbukumbu la Torati 21:22, mtu akitenda dhambi aekwe kwa mti. Wewe umetenda dhambi, umerithi, mimi nimetenda, nimerithi. Mungu akachukua dhambi zako na zangu akaziweka kwa Yesu Kristo. Yesu hakutenda dhambi. Wakorintho wa pili 5:21. Yesu hakujua dhambi, Yesu hakutenda dhambi, lakini alifanywa dhambi. Yesu akawekwa kwa mti, Yesu akawekwa kwa mti, Yesu akawa laana, Yesu akafanyika laana, Yesu akafanyika laana ili wewe, ili mimi nifanyike baraka. Mungu anataka toba. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 21:22. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, atauawa, nawe utamtindika, nawe utamtindika juu ya mti. Yesu hakutenda dhambi. Mimi na wewe ndio tulitenda dhambi. Mungu akachukua dhambi zako, Mungu akachukua dhambi zangu akaziweka kwa Yesu Kristo. Maandiko anasema aliyetenda dhambi aekwe kwa mti, ainuliwe juu ya mti. Yesu hakutenda dhambi, hakupatikana dhambi. Dhambi yako na yangu ikawekwa kwa Yesu Kristo. Wangoja nini? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu akafanyika laana, Yesu akafanyika laana ili wewe ufanyike baraka. Leo naishi maisha gani? Leo naishi maisha gani? Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5:21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Fikiria mpendwa, Yesu hakutenda dhambi. Maandiko yanasema aliyetenda dhambi ainuliwe kwa mti, ainuliwe kwa mti, auawe akiwa amesulubiwa. Mimi na wewe ndio tumezirithi kutoka kwa Adamu. Warumi 5:12, Warumi 5:12. Mimi na wewe tumerithi dhambi kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mungu anakuita utubu dhambi zako. Geuka kwa uzinzi, geuka kwa faraka, geuka kwa njia zote mbaya. Aliyetenda dhambi auawe. Hivyo ndio maandiko anasema aliyetenda dhambi awekwe juu ya msalaba.
Yesu aliinuliwa kwa ajili yangu. Kumbukumbu la Torati inasema 21:22, mtu akitenda dhambi ainuliwe kwa mti. Yesu aliinuliwa kwa mti kwa ajili ya dhambi zangu na zako. Mungu anakuambia geuka kwa dhambi hizo, sikiri hizo dhambi na uachane nazo. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni, lazima uzitubu. Yesu hakutenda dhambi, aliinuliwa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ikimbie, ikimbie dhambi, mwogope Mungu. Hiyo ndio kazi Yesu alikufanyia, hiyo ndio kazi Yesu alinifanyia. Yesu aliinuliwa Golgotha, Yesu aliinuliwa Goligotha, kwa sababu maandiko yanasema aliyetenda dhambi auawe kwa kuinuliwa juu ya mti. Dhambi yako na yangu ikawekwa kwa Yesu Kristo. Yesu akainuliwa Golgotha, Yesu akainuliwa kwa mti, Yesu akafanywa laana ili mimi na wewe tufanywe baraka. Waishi maisha gani usiku wa leo? Waishi maisha gani usiku wa leo? Leo ikiwa tarehe yako ya kuondoka, utakaa na Yesu milele. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Kumbukumbu la Torati 21:22, mtu akitenda dhambi ainuliwe juu ya mti na uwawe. Yesu hakutenda dhambi, dhambi yako na yangu ikawekwa kwa Yesu Kristo. Yesu akainuliwa juu ya mti, dhambi zako na zangu zikafanya Yesu amwage damu. Mungu anakuamuru usiku wa leo, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa uzinzi, usherati, ulevi, chuki, hasira, kiburi, mafarakano. Ondoka kwa njia mbaya, ikimbie zinaa, ikimbie zinaa.